Labda nikwambieni kwenye haya maisha, kwa sisi tunaoipenda kuisemea serikali vizuri, huwa tunabezwa sana na mambo mazito, ndo kama haya. Nadhani mnamjua yule mwanaharakati alonibezi kunipa malazi, hatuwezi kuyataja malazi gani haitakiwi kwenye taasisi. Kwa hiyo sisi tunaisemea vizuri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Suluhu Hassan, sijui umeelewa, au Kizimkazi ukihitajika utaitwa. Kwa hiyo wale wanaharakati wanajitahidi sana sisi watuchafue kwenye namna nyingine au namna hii, wanajitahidi sana, na ndo kama hivi. Sina kosa lolote, simjui, anijui, sina hata namba yake, sijai kukutana naye kokote, sijui unanielewa. Lakini ghafla tu anatokea kunichafua kwenye mitandao ya kijamii kutokana naona na upendo wetu tunavyopenda serikali yetu na tuna misimamo, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi namuona huyu ni mtu mjinga, na nataka niombe wanahabari, natoa fundisho ili hata kwa mwingine akija kumfanyia mtu mwingine kama hivi ni kosa kubwa, ajutie. Kwa hiyo isije kwa tena usubutu kwa mtu mwingine aogope. Tuheshimiane, tufanyiane mambo yote, lakini si katika kupeana malazi, na unahakikisha wananchi kuwaaminisha. Najua wengi hawezi kuamini kuwaaminisha, wengine wataamini, wengine hivi. Kwa hiyo leo yule nataka nimfundishe ili watu wasije wakamwamini tena, wajue kabisa kwa yule mwanaharakati ni mchochezi na muuaji. Sio, unanielewa na habari?
Nakuelewa.
Na maisha yangu yote simjui hata kichogo chake kikoje.
Hamjawahi kuwa naye karibu?
Na mimi neno langu la mwisho alivyonichafua nilimfuata DM nikamwambia, wewe kichogo una lolote? Sawa bwana, unitishi chochote. Kichogo kama kengele ya Sabato, ndo kisa kilianzia hapo. Kwa nini unaniambia mimi kichogo? Kataaruki. Ndo akaanza kutiririka.
Yeye anasema
Nitakuonyesha, sijui nitakupa nini, mimi sijui nini, vitu vingi ujue mimi sijui kusoma. Wapo watu wanasema nani nina mkeka wake. Haina budi kuwaonyesha. Lakini nina mkeka wake mkubwa sana.
Ndio. Ndio, mjomba, lakini anasema mlishawahi kwenda kuchukua dawa hospitali moja kama unakumbuka.
Maisha yangu yote simjui wala anijui. Simjui wala anijui maisha yake yote. Sijui umenielewa? Sijai kukutana naye kokote. Oya mi babu ujue. Wajukuu wengi wananifahamu. Mimi mtu nikikutana naye hata muuza karanga lazima nipige naye picha. Kwa hiyo hilo thibitisho wake mwambie aonyeshe tu picha yuko na DOTTO MAGARI. Sijui umenielewa? Asiweke AI. Najua nyinyi wasomi AI mnazichezea sana. Aweke tu picha live namsifia au tumekutana au tumekaa sehemu. Sijui mnanielewa?
Mjomba, unasema leo unaenda kumkomesha, kuna hatua unaenda kuzichukua au unaenda kufanya nini?
Tayari nishachukua hatua na wanasheria watano na serikali watatu wa makampuni binafsi wawili. Usinione tu babu anapiga kelele. Niko vizuri. Unajua wasomi na watania na ndio wananikubali na ndio wananifundisha elimu na ndio wananisaidia. Kwa hiyo mimi wasomi ni rafiki zangu. Sijui umenielewa bwana. Kwa hiyo leo nitaenda kuonyesha, nitaenda kupima kule. Waandishi wa habari hawatakiwi kwenye taasisi. Si unajua kwenye hospitali haitakiwi. Kwa hiyo nitaenda mwenyewe kupima, nitarekodi, nitawaaminisha wananchi.
Kwa nini unataka kutumia nguvu kubwa hiyo kuaminisha wananchi?
Sijui siwezi kutumia nguvu kubwa. Ili jambo tayari liko kwenye jamii. Hata nisipoenda kupima, hakuna anaonisumbua. Kwani babu afya yangu si mnaiona kila siku ndo hii. Zile picha alikuwa anaonyesha hapa nilikwambia ni za zamani. Malazi hapo tunatokaga Dubai tunabadilisha hali ya hewa, mafua, damu, maji unaongezwa mwilini. Hivyo vitu hata wewe mwanahabari ushaongezwa sana maji. Kwani wewe unaumwa? Kuna swali?
Mjomba, watu wanajiuliza swali mimi kidogo.
Doto, Doto, swali langu ni kwamba unaenda kuaminisha, unaenda kupima ili uaminishe jamii. Nataka utujibu kwamba kama utakutwa una umeme utafanya nini?
Yeah.
Jambo la kawaida, jambo la heri nitaupokea kama nilivyoyapokea haya. Niliwaambiwa na TANESCO. Babu umeme ukikatika tumfuateni babu. Kwa hiyo nitapokea.
Sawa.
TANESCO nitaipokea, siwezi kuipinga.
Yeah.
Hata nyie tunakuelekea. Labda kwanza nikuhakikishieni. Unajua kwanza ile jambo tunalitaja la TANESCO ni kubwa, maradhi yaliyopewa. Haya maradhi ya kitajiri. Mwingine huwezi akaa kwa kutana naye kwanza lazima akwambie nijengee. Kwa hiyo msiadharau. Kwa wale waliokuwa na maradhi haya tuwaombeni dua. Sawa bwana. Mungu awasimamie kwa sababu wametumia gharama nyingi mpaka kuyapata. Sawa? Kuna mwingine unaweza kukutana naye huwezi kumdonyoa mpaka umjengee. Na huwezi jua kama anakupa maradhi au anakupa mema. Sio, umeelewa? Kwa hiyo msiaseme tu kiholela holela.
Okay.
Maradhi ni gharama ujue.
Sawa sawa. Kuelekea kwenda kupima, baada ya wewe kupewa hizo tuhuma na leo unakwenda kupima, kuna namna roho yako pia ina ile wasiwasi kwamba mtu akienda kupima na kuharibika
Ngoja nikwambie, ndio maana narudia tena, hili jambo ni kubwa kwa mtu ambaye asiweza kulibeba. Saizi kawekwa drip, yuko na washauri wamemzunguka. Sawa bwana? Wako na washauri wanaoelimisha hili swala wamemzunguka. Au mwingine kashajiua, au mwingine kashajipigisha ajali na daladala. Kwa hiyo vitu vingi ni jambo si la mchezo, lakini kutokana mimi mwenyewe ni umri niliofikia nao, hii ni changamoto ndogo kushinda tulizokutana nazo nyuma. Mpaka tumefikia hapa, nyie mnanijalia leo, mnanipa heshima yangu. Kuna watu kompleksia kiita analipia, lakini nyie upendo wana habari, kwa sababu najua Doto yuko kwenye jamii, Doto yuko kwenye mtazamo wa kidunia. Doto anaongea vitu vizuri, leo imekuwaje? Kakumbwa na nini? Hata nyie mmeumia.
Ndio, hamwezi kwa nini babu yetu kila siku tunakula naye miwa, anamaliza miwa mifuko viwili, leo babu asimalize miwa?
Baba Doto, kwenye kauli zote alizozungumza yule dada, pia amesema baadaye najua tu atakuja na majibu ya uongo ya vipimo kwamba ameenda kupima kimipango mipango.
Moja ya kitu ambacho
Yaani pia alishaweka hiyo tahadhari.
Ngoja samani, yule ni muongo. La, narudia tena kwanza, msije mkamwamini tena. Kumbukeni yule ni mwanaharakati na tatizo lake ni kubwa, mnalijua kwenye jamii mpaka akakimbia nchini. Sio, mnanielewa? Halina budi kulitaja. Ingekuwa waandishi wa habari wanaaminiwa kuingia kwenye taasisi za mahospitali, nadhani wote mngeenda, lakini kisheria haitakiwi.
Haitakiwi.
Mimi sijasoma, lakini wengi wasomi wananisaidia, wananiambia Doto, tunajua leo unataka kuionyesha dunia nini unachokifanya, lakini hospitali waandishi wa habari hawatakiwi. Mimi unajua nina watu wananiangalia, sio tu nakurupuka. Kwa hiyo ni sasa sio niwaaminishe vipi? Nadhani nitaaminisha kwa kamera itarekodiwa sura.
Yeye alisema uwe live Instagram.
Wewe una akili sana. Huyu naye kichogo chake kama mtufudenke, una akili sana. Wasomi hai. Leo babu sikuangusheni.
Uwe live Instagram.
Siwezi kuchana mkeka. 1 minute, you know some people day.
Miongoni mwa watu ambao wameonyesha kukunanga katika kipindi hichi kigumu ni pamoja na Isa.
Ngoja nikwambie watu wengi
Isa anaonekana kufurahi sana.
Anakuposti
Amesema umekuwa mdogo sana.
hilo mimi siwezi kuwa mdogo. Labda yeye ndo alikuwa anatafuta followers kama huyu Mtufudenke alionichafua. Alikuwa anatafuta watu. Unajua kuna wengine wanatafutaga followers kwenye matatizo ya mtu. Wengi mimi wamepata followers kupitia matatizo yangu. Na mimi nashukuru umenipeleka mjini, umenipa matangazo mengi makubwa siwezi kuyataja. Unajua dunia sasa hivi inaniangalia mimi. Hakuna Messi, hakuna nani, ni mimi. Hakuna chochote kwenye mkoa wa Dar es Salaam au nchi nzima. Hata waliokuwepo Ulaya nani nani, hakuna, ni mimi naangaliwa babu. Sababu napendwa. Angalia Ulaya nzima watu wametaaruki. Kina Chimmakeke, dada zangu wote wa Ulaya wananipenda babu yao. Chimmakeke ujue mwanangu muuni. Kaaso katokea tulikotokea sisi. Kwa hiyo lazima apinge hivyo vitu. Kwa hiyo Isa ni mmoja ambaye ngoja nikwambieni, kumbukeni unaomuonyesha njia ndo anakuaga adui yako. Siku zote unaomuonyesha njia ndo anakuaga adui yako wa kwanza ili akuzuru. Kwa hiyo Isa anafurahia mimi nipate garika ili apate kuhadisia auze magari yake. Na mimi garika alinikuti. Mimi nina mwanamke mmoja, kumbukeni babu yenu. Mwaka 30 Bi Aisha. Yeye ana wanawake wanne. Kuna wa Facebook, kuna wale wanaongopea watoto wa chuo, kuna wale Waarabu wanaokutana nao kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hapo angalieni nani ana tatizo. Sijui umenielewa eh? Tusiongee sana hapa, tuko kwenye mambo ya malazi. Kwa hiyo kumbukeni yule ni mtu mjinga, alikuwa anatafuta followers na wengi walimsema wenye heshima zao. Wewe Doto ana majanga, si majanga, kasingiziwa matatizo kwenye dunia. Unakuwaje unafurahia? Ndio jana anapiga piga simu na dokta wake wa uongo. Ni mtu mjinga, tukimtaja kati tunampeleka mjini.
Kwenye listi ya watu unaoenda kuwachukulia hatua, Isa Mwijaku ni moja ya watu ambao wako kwenye orodha yako.
Wote wapo hao. Isa Tambu atanilipa hela nyingi tu, kwa sababu huwezi kunisingizia maradhi.
Mwijaku.
Huyo ndio usiseme, gorofa yake naenda kulala mimi.
Na Mwijaku.
Walai nakwambia natandika mkeka, yani siwezi kuongea, mekende zinaning'inia nalala juu. Haki ya Mungu. Nampeleka mahakamani namfunga. Hawezi, hana kizuizi.
Utamwomba shilingi ngapi kama
Yule nachukua paka miswaki. Sina cha kumuomba, nabeba kila kitu. Si unajua na sheria wakishavumbua vitu tayari akishakutwa na hatia. Yaani nabeba mikeka, miswaki, kila kitu. Yaani asiondoke na chochote, barubu aache za chooni, yale maua, wale mbwa wake wale wote. Yaani nabeba kila kitu, yale magari yake.
Okay, Doto.
Yaani mpaka nguo simruhusu kuondoka. Sheria inasema hivyo. Yaani aondoke, siwezi kuongea sana.
Okay. Sawa Doto, mimi najua.
Kichwa mviringo kazi unayo, unanilipa hela nyingi, nyumba unaiacha nalala mimi babu.
Okay, Doto, mimi najua unafanya kazi na makampuni mengi. Kulingana na hichi kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, hakuna kampuni yote ambayo labda imekuletea shida au wapambe wako wale?
Hakuna shida. Labda nikwambie, ukiona kampuni imekuletea shida, hawa wanafiki hawajakuwa naye pamoja. Wengi wanaona ni jambo la kawaida. Kama watu wanabezwa vikubwa, itakuwa mimi kubezwa malazi. Why? You know. I make sense, I need you.
Kwa watu wako wa karibu ni Isa peke yake na wanakubeza.
Yule tu yule. Oya, nikwambie kitu, wewe mwanahabari, siku zote msaidie mtu maisha, baadaye anakuwa adui yako. Kumbukeni hilo neno. Nakumbuka Isa mlikuwa mumjui nyinyi. Isa haonekani kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi kumchukua, kumtoa kule Tegeta kwenye kuuza majeneza, sawa ni biashara tukatai. Kwa hiyo lazima awe na chuki. Unajua mimi ni mtu mkubwa kushinda yeye. Mimi naangaliwa sana na jamii. Sababu mimi nimenyooka, sijasoma, naongea vitu vya ukweli. Sipindishi. Ndio maana mimi kwa jina langu kwa mtu mwingine sasa angekuwa na mabausa wamenizunguka. Lakini mimi natembea peke yangu. Hata nyie mnapenda, mnaona babu mbona kajiachia? Babu mbona hana mambo ya show off? Na ndio ninavyopendwa na watu kwa sababu mimi sifeki maisha. Sijui mimi nilio najikubali. Sio unaona sasa miguu ina vumbi, ndala, kanzu langu lina mchuzi wa maharage. Mwingine hivi angejiandaa lipstick, mwanamume angepaka paka wanja. Wapo wasanii wanapaka wanja kwenye ma interview, malipstick yale kama ya mjukuu wangu. Lakini babu angeni hivyo kauka, mzalamu. Nimekunywa miogo na chai sasa hivi na vidagadagaa nini? Tawile.
Okay, Doto.
Tumeona pia mbunge Baba Levo ameshow love kubwa sana kwako.
Doto Msalamu.
Ngoja nikwambie, ni kitu cha jamii. Kwa hiyo unapendwa na wengi na waheshimiwa. Kaona kwa nini unaninadi kitu cha hatari? Kama mimi eti niambiwe Mwijaku Katokana na kitu hichi afu mimi na kinadi. Tuna nadi ni pale kwenye ujinga. Lakini kuna vitu muhimu unaviacha. Au mimi siwezi kuona Mwijaku kafumaniwa nikapiga kelele. Havitakiwi vile. Pale unampa adui attention. Tutamwombea dua tu yaishe basi. Lakini jambo hili anapiga kelele anajiliza uongo. Kuna vitu anajiliza yule, nyie hamjui.
Doto, mimi nilitaka kuuliza kwenye zile zile tuhuma ulizopewa. Shadi alizungumzia tuhuma mbili. Ya kwanza ilikuwa hiyo ya maradhi, lakini cha pili akasema wewe unapita sana na watoto, yaani bebes wengi sana, wanawake wengi,
Mabinti.
Bila kuwaambia.
Hili pia ni kweli kwamba wewe unapenda sana watoto wa kike?
Ngoja nikwambieni. Siku zote inavyotokea kitu vingi, kila adui ndo atapatia chance. Nadhani mnaona hata wanaume wenzangu kwenye mitandao anaongea vitu ambavyo anatakiwa aongee mtoto wa kike. Na mimi unajua nawafuataga DM na watukana, waonyeshe DM zao. Na oya, na atupia makombora. Si unajua mimi niko live. Oya makombora, oya nyie viskoro kwinyo mnao DCDC kwenye mitandao micomment. Waambie onyesheni DM zenu mnavyowatupia makombora. Tena wengine wanaume kabisa. Tuacheni tu kutaja sana jamii na tuangalie, tunatakiwa busara. Lakini mimi naajibugi kwenye DM makombora mazito. Kama wana akili akionyesha ndio utajua huyu kweli jamii nyingine.
Majibu utaposti saa ngapi?
Baada ya interview hii ndio muda majibu wewe.
Majibu utaposti saa ngapi?
Muda si mchache sasa hivi naenda hospitali, nitajirekodi ikiwa live na nitaposti majibu na habari na kombeni muyasubirie, muyarushe kwenye mitandao ya kijamii, jamii ya kiki.
Okay.
Kama huyu mtu ni muongo na wasimwamini tena, ni adui kwenye nchi yetu.
Okay.
Ni jasusi.
Okay, Doto.
Na sie mimi, hata mwingine anaweza akamvaa. Kama mtu anakaa anajirekodi anasema mwenye bleach ana malazi, mwenye kujichora tattoo. Wasomi wangapi wana matatu? Kwa hiyo wasomi wana malazi?
Kwa hiyo Talanka hapa na malazi.
Kajichora haya, wewe mwanahabari umejichora, mnaona? Kwa sababu yule mtu Fudenke anaongea ujinga ndio mumwamini yule, malazi yake amekuja kwenye akili, hajaja kwenye mwili. Si umenielewa eh? Wewe bipolar yako imekuja kwenye akili, hajaja kwenye mwili kukukondesha. Huwezi kuambia watu eti alojichora hivi, haya wewe tayari unao.
Mimi sina mimi.
Okay, Doto.
Ah, mtoto tuliambiwa.
Anikome mimi sina.
Haya, mwingine kaeka kikuku, wewe dada hujaweka kikuku, unacho.
Anacho kikubwa.
Haya, hujaweka bleach.
Mara unyayo Doto.
Haya, mara unyayo. Haya, hivi mimi umri unyayo wangu kweli utakuwa mzuri kwa vyama nilivyopitia? Haya, samani wewe mwanahabari, guu lako halina hata upimo. Toa unyayo wako tuone kama una vidoti.
Umenyooka.
Okay, Doto, watu wanataka kujua kwamba baada, kwa sababu unaishi na Bibi Aisha pale, ni mke wako halali. Taarifa ilipoanza kusambaa mitandaoni, mke wako alikuambia nini?
Ngoja nikwambie. Samani.
Taharuki kwenye familia yako ilikuwaje?
Asante sana mwanahabari na kupokea vizuri. Tayari tuko kwenye tasnia ya kimtandao wa kijamii. Kwa hiyo wife wako lazima avumilie yote. Kama niliambiwaga na watu Fudenke nakaa chooni. Ujue swala kubwa la kumwambia mwenzio anakaa chooni, choo hichi pazia hapa. Nikaambiwa mengi mengine. Sawa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, wife anapokea vizuri sababu tayari utajiri wetu tumeupatia mitandao. Na si wenyewe tunawasemaga watu lakini hatuwasemi kwa mabaya. Kwa hiyo tayari maisha yetu ni ya kimtandao. Kwa hiyo Bi Aisha lazima ayapokee. Sawa jamani. Ana subira yote ya kusema eti achukia, a. Ndio kwanza anafurahi tu kuniona nimerudi Dodoma, kaniagi baba watoto wangu pole, umezidi, changamoto ndio hizo, tuendelee kumwomba Mungu basi.
Doto, kwa ile ambacho kimetokea na kitu gani cha kuwaambia Watanzania wajifunze nini kutoka kwako?
Labda nikwambieni Watanzania wasomi na nyinyi watu Fudenke mnao comment ujinga. Yaani mwanaume kabisa una ndevu kama Yuda, una comment vitu vya kijinga. Wengine nitakufumbueni baadaye. Namba zenu ninazo, nitaziposti zote mtandaoni ili muache ujinga huo. Na mimi si unajua kauli yangu sheria. Yaani watu watafuatilia na watakuangalieni. Labda nikwambie, naomba kuomba Tanzania, mkitokea na matatizo kama yangu au jukumu zito kama hili nilobebeshwa, naomba muwe na uvumilivu na subira. Msichukue taharuki, msichukue sijui kukimbilia kujiua wala kukimbilia sijui kupata yani maelekezo au kupewa fursa au mtu kukupa ushauri na saa. Jicomment mwenyewe akili yako. Unaona mimi nimepewa ushauri na watu wengi